Msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya CECY, simulizi nzuri sana. Lakini naomba nikwambie kitu cha sekunde 10 tu. Unapoingia mwaka 2026, in case upo single, na kuomba sana usije ukaingia kwenye mahusiano. Kwenu nyie ambao mnaamini kuna uwepo wa Mungu, kwa kweli ambao unaamini kuna uwepo wa Mungu, tafadhali sana usije ukaingia kwenye mahusiano bila kumshirikisha huyo aliyopo juu, sawa eh? Kwa sababu yakishakupiga ndio unakumbukaga kurudi kuanza kumuomba Mungu. Naomba pia ujikabidhi kwake, umuombe tu akupatie mtu sahihi, akupatie mtu ambaye hautatumia nguvu sana kumpenda, mtu ambaye hata ukimwambia kwamba take care asione kwamba ni take care ndio nini sasa, ni kwani mimi sio kwamba mimi ni mtoto. Chochote unachomfanyia aone ni upendo, asione ni kero. Kwa hiyo omba Mungu yupo, unajua eh? Mungu yupo bana. Kwa nini hawajibu wengine afu wewe ombi lako tu simple asikujibu bana? Mungu yupo. Kwa hiyo amini na umuombe Mungu 2026 upambane na vitu vingine, labda masuala ya ujenzi, masuala ya biashara, masuala ni mapenzi, mnaomba kabisa ni yasiyo stress kwako, yawe ni kitu ambacho kinakupa furaha, sawa eh? Hebu huu mwaka 2025 ukuta umehangaika sana. Hebu naomba basi mwaka 2026 udili na mambo mengine, afu mapenzi yasikusumbue tena, kwa sababu tayari utakuwa umeshapata mtu sahihi, ama utakuwa umeamua kutulia na kusubiri mtu ambaye unaamini utampenda kwa dhati. Mtu sahihi unamjuaje? Nitakuja nikwambie siku moja, sawa eh? Kwa hiyo naomba sana kwa 2026, najua mna mambo mengi ya kufanya, lakini hebu jitahidi unapoingia kwenye mahusiano muombe Mungu tu akusaidie. Huyo mtu uliyempenda usisubiri mpaka umuombe Mungu, naomba sana. Yule mtu uliyempenda, ukishampenda tu mtu basi nenda kwa Mungu kwamba Mungu Baba, yani kama unaongea naye tu, Mungu we, unajua huyu ni babangu afu mimi ni mwanao, sawa eh? Amos nimempenda ama Luka nimempenda sana tu, lakini sasa sijui kama hisia zangu zipo sahihi. Na kuomba Mungu basi naomba unisaidie ili maamuzi haya ambayo nayafanya ama muda ambao nitajipa kwake niweze kutambua kwamba huyu mtu ni sahihi ama si. Na kuomba sana kwa hizi wiki mbili ambazo ninahitaji kumchunguza, ninaomba uwepo wako uweze kunisaidia niweze kujua ya kwamba huyu ni mtu kwangu anayenifaa ama si. Na kuomba sana wiki mbili tu, Mungu nakuomba unisaidie wiki mbili tu. Oh, Mungu anakusikia, yani vizuri sana. Yani unaongea naye safi tu. Ndani hizo wiki mbili Luka amekuja anakuambia anakupenda. Ndani ya wiki mbili kuna kitu tu atajichanganya. Hizo wiki mbili, yani atajivuruga tu. Alafu wewe mwenyewe hapo hapo utajua kwamba huyu mtu si sahihi ama ni sahihi. Sawa, simple. Simple sana. Mungu yupo. Mungu yupo. Haya, sawa. Kwa hiyo tunasonga mbele. Baada ya CECY kupata stress sana kuhusiana na kuondokewa na kipenzi chake ambaye ni Robi, aliumia sana mno, yani mpaka ikafikia hatua akataka kujichoma na kisu. Lakini pia hapo sasa ni alivurugwa kwa sababu ni kama mama yake Adam alimpa maneno ya kashfa sana, maneno machafu sana. Umeelewa? Kwa hiyo CECY alijisikia vibaya, akafikiria mpaka kwenda kujiua. Dada alianza kumgombeza CECY kwa kumwambia kwamba kwa nini anataka kujiua, yani hafikirii kuhusiana na aliyemwacha nyumbani kule kijijini, hafikirii kuhusiana hata yeye mwenyewe dada yake, hafikirii watu wanaompenda. Lakini pia Adam anaumia sana kwa sababu ndio anafahamu Robi alikuwa ni rafiki yake mkubwa tu, na yeye ndiye aliyempeleka huko nje ya nchi kwa sababu ya matibabu, lakini bahati mbaya yeye ndo aliyerudi akiwa ni marehemu na Adam amerudi akiwa ndio hivyo ni mzima. Kwa amejisikia vibaya. Sasa ameona ngoja atumie nafasi pia, japo anajutia pia kwa kitendo alichomfanyia CECY baada ya kumbikiri na akamchukulia ni kama malaya. Kwa hiyo alimfuata kule kaburini kwa Robi na akamchukua na amempeleka sehemu ya hiyo hoteli, wakae pale wapumzika, relax kabisa. Na mdoa ameshaongea na dada yake CECY, akamwambia kwamba atakuwa naye kwa siku kadhaa ili akili yake iweze kuwa vizuri. Sasa Adam ana kapisi kanaitwa Sharon. Aka ka Sharon kanafahamika hadi kwa mama mkwe. Kwa hiyo Sharon ametoa onyo kwamba hataki kabisa kuona ukaribu kati ya CECY na Adam, kampa onyo CECY. Sasa sijui itawezekana vipi? Itawezekana ama? Kwa hiyo dada wa CECY aliendelea kumpa usia sana CECY asimpoteze Adam kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kumjali, kwa kujivunjia ukaribu uliokuwepo.
kwa kuanza kuingilia mahusiano, mwisho wa siku akajikuta amempoteza Adam. Kwa hiyo sasa alimhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, asiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tunasonga mbele. Sasa anasema dada alinisihi sana, alidhani nataka kulipa kisasi kwa Sharon. Ilikuwa ni kazi bure. Yalipita kushoto akatokea kulia. Nilidhamiria kuharibu kabisa uhusiano wao. Nilinyanyuka na kwenda kujilaza kitandani kwa sababu dada asingemaliza kuongea. Hata hivyo mimi sikutaka tukorofishane zaidi kwa sababu kwake ndio kimbilio nitakapokuwa nimeharibu. Yaani nikiwa nimeharibu huku ndo nakimbiliaga kwake. Dada alikuwa ameniletea bites ninazopenda. Baada ya lisala akaondoka. Adam sasa aliporudi alinikuta nakula. Nikamkaribisha, akaniambia usijali, endelea. Nikamuuliza, hey, vipi hali ya Sharon? Amenielewa na ameniahidi hatakusumbua tena, kwa hiyo kuwa na amani. Sidhani kama atakuwa sawa. Nikiendelea kukaa hapa ni sidhani, ni bora tu nirudi kwa dada. Nilijaribu kutikisa kiberiti, nikakuta hakina njiti. Sesi, sitaki umfikirie mtu mwingine atajisikiaje, sawa eh? Wewe ndio muhimu hapa. Nimekuambia utabaki hapa mpaka utakapokuwa sawa. Adam aliongea kwa kumaanisha. Nilifurahia moyoni, mimi sikutaka yani aone yani. So nilijilaza kitandani wakati yeye amekaa kwenye sofa. Sasa mida ya saa 1 usiku Sharon bwana alikuja. Akasema ya kwamba baby, nimekumisi, unaonaje tukitoka? Adamu aliongea kwa sauti ya chini akidhani nimelala, akasema ya kwamba Sharon, unajua kabisa siwezi kumwacha Ceci peke yake. Kama una njaa nitakwenda kukuletea chakula. Sasa Sharon akasema kwa medeko ya kwamba twende wote mpenzi. Adamu akasema hapana, inabidi ubaki. Hakikisha aondoke humu. Sharon akajibu ya kwamba baby, naona unajitesa. Hivi kwa nini usimpeleke tu kwenye hospitali ya vichaa? Nimsikia Sharon akiongea kidogo ninyanyuke kwa hasira, ila nikapiga moyo konde. Adamu alifoka akasema, hivi unaongea nini wewe? Basi Adamu alipotoka, niliamka nikakaa nikimtazama Sharon. Sharon akasema kwamba samani kwa kile nilichosema, lakini bado na wasiwasi na wewe. Yaani huonekani kama mtu aliyetaka kujiua. Nikamwambia kwamba najua ungefurahi kama ningefanya hivyo. Sharon akasema sijui kama niko sahihi, lakini nikikuangalia na kuona kama ni binti mwenye tamaa sana eh. Najua unataka kumtumia Adamu, ila sasa naomba nikwambie tu ya kwamba Adamu anafanya yote haya kwa sababu una ujauzito wa rafiki yake. Na kama una mawazo ya kumdate unapoteza muda kwa sababu hawezi kutoka na wewe. Unajua ni kwa nini? Niliganda nikimtazama Sharon. Sharon anajiona na akili sana. Nadhani ameshanisoma na sasa anajaribu kunitoa kwenye mstari. Sharon akasema kwamba Ceci, wewe ni mshamba. Na hilo alijifichi. Yaani namna unavovaa na hizo pozi zako. Alafu jitulize kwa sababu tumbo limeshaonekana. Unajidhalilisha tu. Adam ananipenda sana. Na wewe anakuonea huruma tu. Sijui kama hata unanielewa. I say, nivuta tu pumzi na kuishusha. Kikweli maneno yaliniingia. Sharon aliniumbuka hata kabla sijaanza mipango yangu. Tatizo la kujua kama huyu Ceci ni mpya, hateteleki na wala hana mpango wa kurudi nyuma. Hata mwenyewe najishangaa. Basi nilisema ya kwamba tuseme huko sahihi Sharon, lakini kitu sichojua ni kwamba huwezi kubadilisha kitu chochote. Huo wasiwasi ulionao uendelee, kama ni vita ndo kwanza imeanza. Nilisema nikarudi kulala. Sharon alikasirika, akataka kunifuata kabla hajanifikia tu. Mlango ulifunguliwa na Adam akaingia. Adam akauliza, Sharon uko sawa? Adam alimuuliza, nadhani alimuona alivyokasirika. Nikasubiri kwa hamu jibu lake. Sharon akasema niko sawa, nimeboeka tu hapa. Adam akasema okay, unaweza kuweka mziki lakini kwa sauti ndogo. Sharon akauliza, na hicho ni kitu gani? Adam akasema nimemchukulia Ceci sambusa, anazipenda sana. Ah, zinanukia sana. Unaweza kunipa na mimi? Lakini umeniagiza chips na mishikaki. Sawa, lakini si nimetamani sambusa hizi jamani. Huwezi chips wewe mwekee yeye. Sharon, hivi kwani una ujauzito? Adam aliuliza. Lilikuwa ni swali la ghafla ambalo hata mimi ni kama lilinishtua hivi, mpaka nikatamani nikae kitako nimuone atakachojibu. Hapana bwana, kwani mtu akiwa na hamu na kitu mpaka awe mjamzito?
Umenichanganya, naona umekuwa msumbufu kuliko mwenye ujauzito. Nitakupatia moja ile ule. Na utalia chipsi zako kwa sababu Ceci hapendi chipsi. Yaani unazidi kunishangaza sana. Unajua nimekuwa karibu kwa siku mbili hizi, lakini ni kama yani unajua kila kitu kuhusu yeye. Nilimsikia Sharon na ni wazi amekasirika. Mimi pia sijawahi kukuona ukimwonea mwanamke yote wivu namna hii. Ni kwa sababu hujawahi kuwa na ukaribu na mwanamke kiasi hiki. Ya, uko sahihi. Hata mimi sijawahi kujisikia kuhitajika namna hii. Ceci anahitaji sana faraja. Kama atapatwa na tatizo yeye au mtoto wake, basi sitajisamee maisha yangu yote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya rafiki yangu mahali pema. Mimi na hakika naamini huko alipo, kwa sababu Ceci na mwanae wako sehemu salama, na hakika huko alipo ana amani sana. Kipenzi changu, na imani hayo matendo yako ya huruma hayatafasiriwi tofauti. Basi walikaa kimya kwa muda wakiendelea kula na mziki ulisikika kwa mbali. Mimi sio mtoto, hata bila kuwatazama tu nilizielewa movement zao. Nilikuwa nasikia mabusu na miguno ya Sharon, ni kama navurugwa hivi, yani napata hasira. Natamani kama niamke nikawapige makofi. Sharon, hebu acha basi, hatuko wenyewe hapa. Usiwe hivyo mpenzi, wajawazito huwa wanalala kama hawapo. Naona una uzoefu sana. Vipi, umewahi kuwa mjamzito? Usijaribu kubadilisha mada, mimi nakuhitaji Adam. Sio sasa hivi. Hata hivyo nimekuambia ukachukue chumba kingine, ukakataa. Nahitaji kupumzika, nenda ukalale kitandani. Unajua nakupenda kipenzi changu. Sawa mpenzi, nenda kalale. Jibu la Adam lilifanya nicheke, alimanusura wanisikie. Niambia unanipenda. Ilikuwa ni sauti ya Sharon. Huyu binti haoni kama analazimisha mapenzi hivi. Sasa Adam alimuuliza kwamba ndicho unachotaka kusikia? Binti akajibu, labda. Okay, basi toa nguo zako. Nini? Sio Sharon pekee aliyeshangaa, hata mimi. Sijui nini kilikuwa kinaendelea kwenye kichwa chake. Nilifumba macho kwa nguvu huku natetemeka, sitaki kuamini kama Adam anaweza kufanya upuuzi mbele yangu. Umeona sasa, hata wewe mwenyewe unaona sio sawa, lakini hauachi kunisumbua. Adam alimlalamikia Sharon. Nilishusha pumzi kwa nguvu, sio siri nilikuwa na hasira, na kama angethubutu nisingemsamehe kamwe. Adam, unajua unakosea sana unapodhani mimi ninachotaka kwako ni sex peke yake. Naona siku hizi yani ni ngumu kuniambia unanipenda. Sharon alilalamika. Unajua ni ngumu, inauma ndio kuitafuta na kupenda kutoka kwa mtu unayempenda. Wewe inauma. Yaani unaambia mtu nakupenda, au unaambia mtu nakupenda, ni kama inaweza kujibiwa kisanii ama hata isijibiwe, ama ukaambiwa asante. Kwa hiyo Sharon aliendelea kuumia baada ya jamaa kutoku. Yaani ni kama Sharon anatumia nguvu sana kumwambia ama kumfanya Adam aseme na kupenda pia. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo nikaona wao pameanza kuchangamka. Sharon, hii tabia kutokujiamini sijui imekuanza lini. Haikupendezi kabisa. Ni wewe ndio unanipa sababu za kuwa hivi. Uko na mimi lakini yani sisi kama wewe ni wangu. Okay, sorry. Adamu alisema hivyo na Sharon hakuongea jambo lingine. Nikamsikia amefika kitandani na kulala upande mwingine. Japo simuoni, lakini na uhakika amemkasirikia Adam. Ilikuwa ni vita ya panzi wawili na mimi kunguru nililala kwa furaha sana siku hiyo. Tulilala mpaka palipokucha, nilinyanyuka taratibu kitandani. Nilimtazama Sharon, alikuwa bado amelala, lakini nilipotazama kwenye sofa, Adam hakuwepo. Basi nilishuka kitandani, nikaelekea bafuni kwa ajili ya kujisafisha. Nilipotoka nikamkuta Adam amesharudi. Oh, nimekuletea maziwa na sambusa. Na usingejisumbua hivi. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni shukrani yangu, lakini kisirani hata mimi naona kimenizidi. Najisahau utadhani hii mimba kanipa yeye. Nilipomaliza kula nilikwenda kunawa na nikataka kumwaga. Niko kwenye majaribio yangu, nataka kujua msimamo wake. Nilimuuliza Adamu ya kwamba naweza kwenda sasa. Wapi? Nyumbani, sina nguo yoyote hapa, nahitaji kwenda kazini. Hapana Ceci, leo hautakwenda kazini, nataka upumzike zaidi. Hata mimi natamani kuendelea kubaki, lakini sitaki kuonekana msumbufu. Adam, unatakiwa kuwa na muda na mpenzi wako. Usijali kuhusu Sharon bwana, hana tatizo. Kwa Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, utabaki hapa mpaka utakapokuwa sawa. Na kuhusu nguo unaweza kumpigia dada yako akuletee. Sawa. Nilijibu kawaida, lakini moyoni nilirukaruka kwa furaha. Nirudi kitandani na kuanza kuchezea simu yangu. Sharon alipoamka alielekea bafuni na alipotoka alimwaga Adam kwa mabusu kisha akaondoka. Adam yeye alikuwa busy na laptop yake, huku mara kadhaa akiongea na simu. Naona aliamua kufanyia kazi hapo ndani. Sijui ilitokea dharura gani, Adam aliniaga na kuniambia hatochelewa sana kurudi. Hakuniacha mwenyewe, alimpigia dada na kumwomba aje kukaa na mimi. Dada alikubali, lakini baada ya kuja yeye, yani badala ya kuja yeye alimtuma rafiki yangu Amy, kwa sababu yeye alikuwa busy sana. Amy alipokuja kama kawaida yake alianza kunilaumu, akasema kwamba wewe mpuzi, hivi ni kweli ulitaka kufa? Sijui kwa nini tu dada akakwambia. Wewe mimi sitaki kuamini kama ulifikia hatua hiyo. Na sasa tunalazimika kukuchunga kama mbuzi ili usikate kamba. Yaani sisi wewe. Hivi ulitaka kufa ili uende wapi? Tena huko penyewe unatokaka unakotaka kwenda hata upajui. Ndugu yangu, kila kitu kipo hapa hapa duniani. Maisha yanaishia hapa. Pamoja na kwamba kuna wakati ni magumu, lakini nyakati za furaha pia zipo. Na wewe wala sio wa kwanza kupatwa na majanga kama hayo. Tena mshukuru Mungu kuna watu wanaokujali, la sivyo. Sijawahi kuona unaongea kwa busara kama leo. Au umeshaonja rafiki yangu, maana umechangamka. Dada Faa aliponiambia kwamba eti nije sija hapa nije nikulinde sija. Nikabeba flash yangu. Si unajua tena ni hivyo mlevi wa movie. Ya natumaini ya leo haitishi sana, maana mimi sitaki kuwa na siku ngumu. Yaani wewe unaogopa? Unaogopa nini sasa wakati unalindwa muda wote? Hata hivyo kabla yote nataka unisindikize sehemu. Wapi? Wewe twende, hatutachelewa. Sawa. Basi nitoka na Amy mpaka mjini, nilitoa akiba yangu yote, alafu tukaingia madukani. Rafiki yangu yuko vizuri kwenye mambo ya fashion. Basi alinichagulia nguo kadhaa na viatu. Hatukuacha kitu hadi nguo za kulalia, vipodozi na malashi, na Amy nilimnunulia gauni moja. Tulipotoka hapo tukaelekea saluni. Baada ya muda mrefu wa kubana nywele zangu, niliamua kuzisuka. Nilisuka mabutu makubwa ya rasta, tena rasta mikia mpaka kwenye makalio. Nilipojitazama kwenye kioo hata mimi nilijishangaa nilivyokuwa nimependeza. Yaani kwa huu muonekano mpya ni kama kuna mtu anamtega. Usiniambie ni Adam, maana unajua ana mchumba wake. Sio hivyo rafiki yangu, unajua mimi nimeanza kazi mpya, nataka kuendana na yale mazingira. Basi sina haja ya kukupa ushauri. Amy bwana, ulitaka kunishauri nini? Sikuhusu Adam. Usije kutafasiri vibaya matendo yake ukadhani kwamba anakupenda. Mwanzo mimi nilikata tamaa kwa sababu niligundua hawezi kumwacha Sharon. Wana bondi yao inawafanya kuwa pamoja. Afu na yule binti ni kama kupe. Na hasa kipindi hiki walichoamua kuhalalisha mahusiano yao. Umewaza mbali sana. Hivi na hili tumbo langu unadhani nani atavutiwa na mimi? Nilishindwa kumpa majibu ya moja kwa moja kwa sababu nafahamu anavyompenda Adam. Hivi unajiona kweli? Sesi umebadilika Sesi. Na gauni uliovaa wala hata tumbo halionekani. Kwa mimi sidhani kama kuna mwanaume atashindwa kukutongoza. Hebu acha kukuza mambo. Nilisema nikitabasamu. Hajui tu kama ananipa kichwa. Na hisi jambo langu litafanikiwa. Tulipokuwa tunarudi hotelini, dada alinipigia na kuniambia kwamba Adam ameacha oda ya chakula kwa ajili yangu na kipo tayari. Basi nitabasamu baada ya kusoma ujumbe ule. Tulifika hotelini, nikashuka kwenye bajaji. Najijua mimi ni mzuri na huu muonekano mpya. Nakwambia ni kuna namna fulani tu hivi, yani ukivaa viatu virefu yani hata mwendo unabadilika. Nilichokuwa nakitaka kilitokea. Niliona watu wakinitazama kila nilipopita na baadhi yao hawakusita kunisifia. Nilifika hadi sehemu yangu ya kazi, nikamsalimia Othman aliyebaki ananikodolea macho tu. Othman akauliza kwamba Sesi ni wewe? Nikamwambia ndio, kwani vipi? Othman akasema wow, ina maana siku hizi mtu akiumwa ndo anakuwa mzuri namna hii? Alisema Othman akinishika mkono na kunifanya nizunguke. Nikasema acha masiala bwana. Tulipiga story mbili tatu nikimsubiri Amy alete chakula. Alipofika tukaelekea chumbani Sasa tulipokuwa njiani nilimuona Sharon akiwa busy na mfanyakazi mwenzie wakiongea jambo fulani hivi. Aliponiona Alinitazama kwa muda, yaani ni kama hakuamini, lakini akajitahidi kunipotezea kama hajaniona. Na mimi nikampita nikiwa na Amy. Nafsi yangu iliridhika baada ya kuona alivyohamaki. Sasa kimoyomoyo nikasema ya kwamba ameyataka mwenyewe. Sasa alikuwa ananiita mshamba kwamba Adamu hawezi kutoka na mimi. Sasa nataka nimuonyeshe naweza kuwa mtoto wa mjini. Nilisema hivyo kimoyomoyo nikijitingisha, najua amegeuka kunitazama tu. Amy alinitazama lakini hakusema chochote. Mimi nilikuwa ni mwenye furaha muda wote. Tulikula na kunywa huku tukiangalia movie. Adamu alinipigia na kuniuliza kama nimeshakula. Nilimjibu ndio. Akaniambia kama kuna kitu nahitaji nisisite kumwambia. Asa ilipofika saa 2, Amy alihitaji kwenda kulala. Nilimkubalia akaondoka. Nilitamani kutoka na kufurahia maisha, hivyo nilihitaji kisingizio cha kutoka. Na Adam nilijaribu kumwandikia ujumbe. Niliandika na kufuta zaidi ya mara 10. Sikutaka Adam anihisi vibaya. Na mtu mwenyewe ambaye anataka kutoka naye ni Adam mwenyewe. Nikaandika kwamba natamani kula miogo na samaki nje hapa. Nilituma ujumbe huo tena kwa wasiwasi. Sijui ulitoka wapi tu. Na najiuliza atajibu vipi? Au atamwambia dada nipeleke. Basi ujumbe ukaingia, akasema ya kwamba usijali, kuna kazi namalizia hapa. Nitakupeleka, kuna sehemu fulani hivi ni nzuri sana nitakupeleka. Basi nirukaruka kwa furaha baada ya kusoma ujumbe wake, nikaanza kuangalia nguo itakayonifaa. Zilikuwa chache lakini zote nzuri. Niliingia bafuni nikaoga, nilipomaliza kuvaa na kujipaka makeup kwa mbali nilijipulizia marashi. Na baadaye nilisikia mlango ukigongwa. Nikanyanyuka na kwenda kufungua. Adam akasema kwamba sorry, nahisi nimekosea chumba. Alisema Adam akinitazama juu mpaka chini. Tunaweza kwenda. Nilikuwa serious, utadhani yani sijapenda anavyonishangaa. Haki ya Mungu, yani usingeongea nisingekutambua kabisa. Sijui nimefanya nini ila umependeza. Na njaa sana, tunaweza kwenda. Msikilizaji, unajua mpango wangu, sitaki Adam ahisi kama anafanya kwa ajili yake. Nilimkazia kweli kweli. Tulitoka nikatangulia mbele, nataka nitazame vizuri. Tulipofika kwenye gari, hamu ya miogo ilikata nilipomwona Sharon. Sharon akasema mmechelewa. Sharon alilalamika akinitazama kwa dharau. Adam alinifungulia mlango wa gari nikaingia. Nilikaa nyuma na Adam alikaa mbele na Sharon. Hatukuwa na story zaidi ya Sharon kumuongelesha Adam. Nilikuwa bize na simu yangu nikijifanya tu mimi siwasikii kabisa. Tulifika Coco Beach tukaagiza. Vinywaji vilianza kabla ya chakula. Walikuwa wanaongea na Adam, na Adam alijitahidi kunishirikisha kwenye mazungumzo yao ambayo hata mimi sikuyaelewa. Chakula kilikuja tukala. Ceci, mimi na mpenzi wangu tumejadili kuhusu wewe na tumekubaliana jambo. Kwa sababu kwa dada yako hakuna mtu, basi utakwenda nyumbani kwa madam na utapewa chumba kwa kipindi cha mapumziko yako. Mimi na mchumba wangu tutakuwa tunakuja kutembelea, kuna watu wengi kule, kwa hiyo hautoboeka kabisa. Ni wazo zuri. Nilitikia kinyonge lakini sikupenda. Najua ni mpango wa Sharon tu kuniweka mbali na mchumba wake. Huyu binti anapambana sana huyu binti. Lakini nitahakikisha hawafungi ndoa. Usifikirie kuhusu mama, sawa? Mama amekubali, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Adam alinihakikishia, lakini mimi sio mtoto. Najua Sharon na Madam Boss lao ni moja. Tulipotoka Coco, tulipita hotelini nikachukua vitu vyangu na safari ya kwenda kwao ikaanza. Ilikuwa ni nyumba kubwa ya kifahari. Niliwahi kuwa na ndoto za kuishi hapo, lakini kwa namna nyingine kabisa nilikaribishwa na dada wa kazi, na dada wa kazi mwenyewe alikuwa ni mwanamke wa makamo tu. Alinipeleka chumbani kwa Adam. Niliona vitu vyake, nguo zake, chumba kilikuwa na muonekano mzuri sana. Ni kama nataka kuwa hapa maisha yangu yote, nilale tu hapa. Basi yule mama aliniambia kwamba Adam amesema leo utalala hapa na kesho nitakuandalia chumba chako, ameshanipa maelekezo yote. Basi nikamjibu ya kwamba sawa mama, nashukuru. Nilimjibu hivyo akaondoka. Nilianza kupakagua vizuri. Picha zilizokuwa ukutani zilinifanya nishangae kwa muda. Niliingia bafuni nikaoga. Wakati huo Adam alikuwa amempeleka Sharon kwao. Nilivaa nguo ya kulalia Nikajilaza kitandani, mlango uligongwa hata kabla sijachukua kanga kujifunga, alikuwa tayari ameingia. Alikuwa ni Madam Boss aliyefika na alikaa kitandani akaniambia kwamba hiki ni chumba cha Adam, naomba usijisahau binti. Nikasema nashukuru kwa ukarimu wako. Nilimwambia yule mama, akanitazama akaniambia kwamba unajua sijapenda uje hapa, lakini bora kuliko hotelini. Hapa nitakuangalia kwa karibu, ila nataka ufahamu sipendi kujaribiwa. Kama unataka kuishi hapa kwa amani, achana na maigizo yako. Vinginevyo utakuwa umeuwasha moto utakaoshindwa kuuzima. Madamu alinipiga mkwala akaondoka. Ni bora sijamjibu kwa sababu akijua sijali maneno yake anaweza kunifukuza nyumbani kwake. Nijilaza na kukumbatia mto. Aisee, mto unanukia kama mmiliki wake. Sijui ndio mimba. Yaani nimekuwa na hisia kali sana. Adam aliporudi nilikuwa nimejifanya nimelala. Akanifunika shuka na kukaa kwenye sofa lililopo chumbani kwake. Nilimuona akiwasha laptop yake. Hakuweza kufanya kazi kwa utulivu kwa sababu Sharon alimtumia ujumbe kila baada ya dakika moja, na alipochelewa kujibu alimpigia. Nijigeuza mara kadhaa ili ajue simu yake inapiga kelele. Alipopigiwa kwa mara nyingine alikuwa akilalamika. Akasema kwamba Sharon, tutaongea kesho basi, sasa amelala, sitaki kumwamsha. Alimsikiliza akaendelea kusema ya kwamba hapana bwana, siwezi kutoka nje muda huu. Nje tena? Huyu Sharon atakuwa na kichaa. Waongee nini wakati ameondoka muda si mrefu? Ninyanyuka na kujifanya na usingizi. Hata sikujali nguo ya kulalia ni fupi kiasi gani. Nilimpita Adam nikaelekea bafuni. Baada ya kufika nijitazama kwenye kioo, nikapiga mashavu yangu. Nikasema unafanya nini Ceci? Hivi unajua madhara ya jambo hili? Nijiuliza hivyo nikijitazama kigauni, yani kinguo nilichovaa. Nikasema ah bwana, liwalo na liwe. Basi niliosha uso nikatoka. Samahani nimekuamsha. Simu yako iko busy sana mpaka usingizi umekata wenyewe. Weka movie nzuri nataka kutazama. Niliongea hivyo nikikaa kitandani. Ah, zipo ila sijui kama utazipenda, alisema akielekea sehemu ilipo TV. Vipi? Alisema baada ya kuiplay. Haijatafasiriwa? Hapana, sina movie iliyotafasiriwa. Sasa mimi na Kiingereza wapi na wapi? Usijali, nitakuwa mkalimani wako. Sawa DJ, lakini ili banda lako halina juice wala popcorn. Nakwenda kuangalia sebuleni kama naweza kupata. Sawa. Nilijibu nikionyesha tabasamu. Adam airudi na waini na box la popcorn. Waini hapana. Lakini sio pombe. Hapana, nitakunywa maji. Nilimwona Adam akitabasamu. Najua amekumbuka nini na hata mimi mwenyewe nitabasamu. Unajua nimeshafanya mambo mengi na Adam, lakini wakati huo kila mtu anajifanya kama hakuna kilichowahi kutokea. Tuliangalia movie na Adam, na Adam mwenyewe alikuwa akinitafasiria na mengine alikuwa akinidanganya, lakini uongo wake ulikuwa ni wa kuvutia na kunifanya nicheke. Nilikuwa namtazama ni akanigeukia. Unajua ni ajabu sana, yani mtu niliyekuwa namuona katili ndiye amefanikiwa kunipa tabasamu nililopoteza. Baada ya kifo cha Robi mimi sikujua kama nitakuja kufurahia tena maisha. Unastahili na zaidi. Asante Adam. Unajitahidi sana ingawa siko huru kukuambia kila kitu. Kwa mara ya kwanza nilimshukuru. Nilichogundua ni kwamba mimi na Adam ni rahisi kupatana kama ilivyo rahisi kugombana. Mimi nilikwambia nitatimiza ahadi yangu. Haya, niambie, ungependa nikufanyie nini Malkia? Kwa namna alivyoniita, yani neno Malkia, nilivutiwa sana. Nikaona nafasi si ndio hii. Kama Robi angekuwepo muda huu angenikumbatia. Nilisema nikamwona Adam akinitazama na kushusha pumzi. Kama ukiniruhusu naweza kufanya hivyo. Hapana Adam, usijali. Natakiwa kuzoea upweke. Sidhani kama ni sawa wewe kufanya hivi. Unajua sitaki kumkosea Sharon. Tatizo sio yeye, ni wewe. Hebu njoo. Adam alitanua mikono yake kwa ajili ya kumbato. Kikweli sikutegemea atafanya hivyo. Siku sita nilisogea karibu yake na kujilaza kifuani. Alinipokea nikajihisi kama katoto kadogo. Hisia na huyu jamaa hazijawahi kuondoka. Aisee, unanukia vizuri sana, Adam alisema huku akinikumbatia kwa dhati. Nilihisi mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanadunda, na alikuwa akinipapasa mgongo wangu kunituliza. Mimi nilikuwa na amani sana.
Yaani mkanganyiko wa hisia sikuupa nafasi, nilijizuia kadri nilivyoweza. Sijui nilipitia usingizi muda gani, nilijikuta kitandani nimelala. Nilitabasamu tu, nilikuwa na usiku mzuri sana. Niliamka nikaingia bafuni kuoga, nilipotoka nilimkuta Adam anapanga vitu vyake. Wow, Malkia umeamkaje? Hilo jina ni kama alinifai. Unajua kabisa sitaki kugombana na Sharon. Ah, usijali bwana, mimi nitakuwa nalitumia tukio wenyewe. Alisema akinikonyeza, nitabasamu tu. Ama kweli tabia zingine ni ngumu kuziacha. Ah, hapana Malkia. Mimi nakutania tu wala sijamaanisha. Alisema akichukua shati kabatini na kulivaa. Sawa, nakuelewa, ila usirudie tena. Lakini hata wewe usirudie kuvaa ile night dress ya jana mbele yangu. Chizi wewe. Ulishindwa nini kusema kama unateseka? Ah, hapana, sikuteseka ila ulinivuruga kidogo. Jamaa aliongea hivyo huku akitabasamu. Tulitazamana kwa tabasamu, kama ungetuona msikilizaji usingesita kudhani sisi ni wapenzi. Basi tulikwenda mezani ambako kulikuwa kumeandaliwa vizuri sana. Tuliwakuta Madam Boss, Uncle Mark, yani mjomba Mark, pamoja na Sharon. Madam Boss alinikaribisha kwa tabasamu la uongo. Tulikula huku sasa maongezi yanaendelea. Baada ya kuulizwa maswali mawili matatu, walianza kuongelea ndoa ya Sharon na Adam. Mimi sikuweza kuchangia chochote. Kwa kifupi, palikuwa panaboa sana. Nilipomaliza kula niliona ni bora nimsaidie dada wa kazi kusafisha meza. Nilipomaliza nilipeleka vyombo jikoni na kuanza kuviosha. Ni bora nichoshwe na kazi, sio mapenzi. Nilikwambia dada wa kazi alikuwa ni mama wa makamo, na kila mtu mle ndani nilimsikia akimuita Odo. Nilipokuwa naosha vyombo, Odo alikuwa ananitazama muda wote, alafu nikimwangalia na tabasamu. Nilimshangaa nikamuuliza kwamba kwa nini unaniangalia hivyo? Yule mama ama Odo akanijibu kwamba samahani, naweza kuuliza swali? Nikajibu ndio, uliza. Akaniambia nini kinaendelea kwako? Swali la ajabu anauliza, yani kama singekuwa mtu mzima ningemjibu vibaya. Lakini nikimtazama naona kama naongea na mama yangu. Nivuta pumzi na kuishusha. Nikasema hakuna kinachoendelea. Nilisema sasa, nikaendelea kuosha vyombo. Nidhani mada itaisha, lakini ndo kwanza ilianza. Odo akasema kwamba kuna kitu sielewi kwa sababu hakuna binti aliyewahi kulala chumbani kwa Adam, hata huyo Sharon. Na pale mezani nimesikia wanaongelea ndoa yao na wewe ukiwepo. Nyie watoto mnajaribu kufanya nini? Aliuliza akinitazama. Najua kinachoendelea kwenye akili yake. Anahisi kuna kitu kinaendelea kati yangu na Adam. Nilimwambia kwamba usiniangalie hivyo, mimi sio mpenzi wa siri. Nina tatizo kidogo, alikuwa ananisaidia tu. Nijikuta najitetea hata sijui kwa nini. Odo akaniambia una uhakika? Nikajibu kwa nini unakuwa na mashaka na mimi? Odo akasema kwamba kwa umri nilionao ninaweza kujua watu wanaopendana kwa kuwatazama tu mara moja. Alisema na kunifanya nishangae. Nikasema ya kwamba hujakosea sana kwa sababu tumewahi kuwa karibu kwa namna fulani, lakini hatukuwahi kuwa na mahusiano. Adam anachokifanya sasa hivi ni kunisaidia tu. Yule mama akasema, nina shaka na hilo. Alisema yule mama kabla hajafafanua. Alitoka jikoni baada ya kuitwa na Madam Boss. Sesi, uko hapa ili upumzike, sipendi kukuona ukifanya kazi, sawa? Adamu alisema hivyo alipokuja jikoni kuniaga. Nilimuitikia kwa kichwa. Aliponiona niko tofauti alisogea kabla hajaniuliza. Sharon akaingia bwana na kumkatisha. Sharon akasema kwamba baby tunachelewa, alisema akimshika mkono na kutoka naye. Nilihisi kukata tamaa kwa hasira. Niliacha kuosha vyombo nikataka kwenda kulilia chumbani. Lakini nilipofika sebleni nilimkuta Madam Boss anampa maelekezo Odo. Kuna mahali alipotakiwa kwenda na katika maongezi yao ilionekana atachelewa kurudi. Basi huyo Odo akasema ya kwamba sawa dada, nitakwenda. Ngoja kwanza niandalie chakula cha mchana na kuna kazi nataka kumalizia. Madam Boss akasema usijali Odo, humu ndani tuko wanawake wawili, hatuwezi kushindwa kuandaa chakula. Madam Boss alisema hivyo akinitazama. Nilimuelewa alichomaanisha, najua anatafuta sababu ya kuniondoa kwake. Kwa unyenyekevu nirudi jikoni na kuendelea kuosha vyombo Na Odo alipoingia nilimuomba anielekeze cha kufanya ili Madam Boss asipate fursa ya kunisimanga. Odo alinielekeza na kuniachia namba zake za simu ili kama kuna kitu kitanitatiza nimpigie. Madam Boss alianza kunipa kazi ndogo ndogo za pale ndani. Nilifanya bila kulalamika, nadhani hata mwenyewe alishangaa. Tena nilifanya kwa tabasamu huku nikimuuliza kama ameridhika. Laiti kama ingejua maisha niliyopitia, asingejisumbua kunipa kazi kama hizo. Muda wa mchana nilimuuliza anataka kula nini, hakunijibu. Hilo halikuwa tatizo langu. Nilimpigia Odo na kumuuliza, na baada ya hapo nikamwandalia chakula kizuri ambacho alipojaribu kuonja hakuacha kitu kwenye sahani. Mpaka mida ya jioni nilikuwa tayari mwenyeji kwenye lile jumba. Niliingia jikoni na kuangalia ratiba iliyokuwa imebandikwa ukutani. Kwa siku hiyo ya Jumatano nilitakiwa kupika tambi na maini rosti. Kilikuwa ni chakula chepesi, lakini kabla sijaandaa, Madam Boss aliingia jikoni na kunipa maelekezo mengine. Akasema kwamba leo usiku nitakuwa na wageni, nataka upike pilau, wali mweupe lazima uwepo kwa sababu wengine hawatumii pilau. Halafu Adam utampikia ugali na samaki, anapenda sana hicho chakula. Mimi sina mambo mengi, utaniandalia tu roast ya maini na tambi, usisahau juisi ya matunda. Madam Boss alimaliza kutoa oda akaondoka akitabasamu. Kiukweli niliishiwa pozi. Nikatafuta kiti nikakaa. Nikasema du, huku sasa ni kukomoana. Nilipotazama muda ilikuwa ni saa 1 kasoro. Niliamka haraka nikaanza kuandaa mahitaji yote ninayotaka. Kwa bahati nzuri kulikuwa na kila kitu nilichohitaji, na kubwa zaidi kulikuwa na viungo vizuri sana. Nikasema Madam Boss, hapo umeakanyaga. Nitakushangaza leo, labda ungenipatia tu kazi nyingine ila sio hii. Nilisema hivyo huku nikitabasamu nilipokuwa naandaa hivyo viungo. Binafsi mimi sipendi kupika mara kwa mara, ila ni mpishi mzuri sana. Dada Fau alinifundisha vitu vingi sana. Niliweka mziki kwenye simu yangu. Napenda sana mziki, huwa unaniongezea hamasa napokuwa nafanya kazi. Basi nilikuwa napika huku naimba taratibu. Nilikuwa ni kama nimejisahau, yani mziki ulipokuwa umenoga, basi nilikuwa najitikisa tu na kujishaua. Alimanusura nidondoke kwa mshtuko baada ya kumuona Adam amesimama mlangoni akinitazama. Nikasema, Adam, umenishtua bwana, umesimama hapo kwa muda gani? Niliuliza kwa aibu. Adam akasema sio muda mrefu, ila nimependa ulichokuwa unafanya. Adam alisema akitabasamu. Akaendelea kwa kusema kwamba kwa nini unapika wewe? Si nilikwambia upumzike ama? Alisema akisogea nilipo na kuchukua karoti na kuanza kutafuna. Odo amepata dharura, nikaona nimsaidie. Yeye ndo amekwambia upike chakula chote hiki? Hapana, leo kuna wageni wa madam. Basi sawa, nitakusaidia. Adam alisema akikunja shati kwenye mikono na kufanya misuli yake kuonekana vizuri. Hakuna mtu aliwahi kupika chakula kikanukia namna hii, alisema baada ya kufunua sufuria la mboga. Usiseme hivyo bwana, mimi nitaanza kukuamini. Alafu mbona umerudi mapema? Nimekuja kukuona. Unajua sina amani nisipokuona eh? Unaona sasa uko jikoni, sasa itakuwaje ukiungua? Adam, mimi sio mtoto bwana, labda kama una sababu nyingine. Anyway, ni kweli naogopa kuwa mbali na wewe, alisema kwa hisia, na namna tulivyokuwa sasa karibu nilitamani kama nimpige busu. Sijui hata tulikuwa tunawaza nini, tulibaki tunatazamana mpaka tuliposikia sauti ya Madam Boss akipokea wageni wake. Haikupita sekunde, Adamu akaitwa sebleni. Nilichukia kwa sababu nilikuwa na wakati mzuri nilipokuwa naye. Odo alinikuta nimemaliza kupika na safisha jikoni. Odo akasema, du, sitaki kuamini umefanya yote haya peke yako. Nikajibu, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Adam. Odo alishangaa akasema, he, wewe Adam alikuwa jikoni? Nikasema, usianze maswali yako bwana, alikuwa ananisaidia tu. Kwa nini kuuliza wakati kila kitu kinajieleza? Alisema kitabasamu. Mimi sikumbishia. Nimaliza kusafisha, nikamwaga, nikasema nenda kuoga. Odo akasema, asante mno, sijui bila wewe hapa ningefanyaje leo. Maana sijawahi kupika vyakula aina tatu kwa usiku mmoja. Odo alisema akisevu chakula kwenye hotpot. Kabla sijaondoka akaniambia kwamba chumba chako kiko tayari, unaweza kuhamisha vitu vyako. Nikasema sawa dada. Nilimjibu kinyonge kwa sababu taarifa aliyonipatia sikuipenda. Nilipofika sebleni nikamwona Madam Boss na wageni wake. Wageni wa madam nilisikia maongezi yao, ndipo nikajua walikuwa wazazi wa Sharon. Walikuwa wanaongelea ndoa vijana wao.
Ile mada ilikuwa kama kisu cha moto shingoni mwangu. Iliondoa furaha niliyokuwa nayo. Basi niliwasalimia na kuelekea ndani. Niliingia chumbani kwangu nikiwa na hasira sana. Hii nyumba nimeshaanza kuona chungu. Nilivua nguo na kuingia bafuni. Nilipomaliza kuoga, nilijifunga upande wa kanga, nikajitupia kitandani. Mimi sikuwa hata na mpango wa kwenda kula. Nikiwa sijapata usingizi, kinachoniumiza kichwa ni kile kinachoendelea sebuleni. Nahisi sitakiwi kuwa hapa. Hata Adamu hakumbuki kama kuna mtu hayupo mezani. Tumbo langu lilikuwa linaunguruma kwa njaa, lakini nilishindwa kutoka. Nilisikia mtu akigonga mlango, nikaruhusu aingie. Nilitabasamu baada ya kumuona Adam akiwa na sahani ya chakula. Najua umechoka sana, amka ule kwa sababu kula ni lazima, malkia wangu. Asante, lakini usingejisumbua. Hata hivyo nimekuja kukupa pongezi zako. Kila mtu amesifia chakula chako. Kweli? Nilitabasamu nikinyanyuka, nilienda kunawa bafuni nikarudi na kuanza kula. Vipi, wageni wameondoka? Ndio. Ni rasmi sasa, mtaunganisha familia zenu. Nilisema hivyo huku nikiendelea kula. Adam kabla hajanijibu simu yake iliita, akapokea na kutoka nje. Nikiwa sina hili wala lile, Sharon aliingia chumbani kwangu. Sharon akasema kwamba vipi mgonjwa wa akili unaendeleaje au bado unataka kufa? Hiyo ilikuwa ni salamu ya Sharon. Unajua nitamani niamke nimpige makofi. Kwa umri amenizidi kidogo. Basi na hiyo elimu yake alikuwa sasa ni kama vile yani elimu aliyopata na kwa umri kidogo alikunizidi, yani ananiangalia kwa dharau kana kwamba ananimudu. Pamoja na yote hayo mimi sikumuogopa. Sikutaka tu eka eka, maana ningemshika, ningechafua ile sura yake, hata makeup yani singeweza kumbadilisha. Nilichogundua vita yetu si ya damu na ya nyama bali ni ya moyo. Nilimwacha ongea atakavyo. Sharon akasema kwamba usikasirike bwana, mimi nimekuletea habari njema sana. Tarehe 2 mwezi ujao mimi na Adam tutafunga ndoa. Kwa hiyo usijali, kadi yako ipo. Nadhani utakuwa umeelewa Adam ni wangu na kuanzia leo nitakuwa nalala hapa. Kwa hiyo usije ukajisumbua mpenzi, sawa? Acha mitego yako ya kishamba. Alafu Ceci, hiyo ndio asili yako. Ushamba uko kwenye damu. Hata uvae nini, we bado utaonekana mshamba tu. Na Adam mwenyewe havutiwi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binti, jitahidi kubalance shughuli zako, umesikia? Sawa dada, nimekuelewa. Kwa hasira nilizokuwa nazo, sikuwa na haja ya kujibizana naye. Nitamjibu tu kwa vitendo. Sharon aliondoka chumbani. Nilicheka nikasema, hivi anajikuta nani huyu? Hivi anadhani mchumba wake ni malaika? Ha? Nilidhani ana akili, kumbe mjinga tu. Yaani sijui anawezaje kumwamini mwanaume huyu mpuzi. Tena mwanaume mwenyewe Adam. Nilicheka sana msikilizaji. Baada ya hapo ni kama niliingiwa na pepo. Nilitamani kumtega Adam, lengo langu wagombane, ikibidi hata hiyo ndoa isifungwe. Nilikaa kitandani nikatafuta sababu za kumuita Adam chumbani kwangu. Njia nzuri niliyopata ni kumwazima chaji ya simu. Nilituma ujumbe kwa Adam, baada ya sekunde chache akajibu kuwa nifuate kwa sebleni. Nilitoka mpaka sebleni, nilipomkuta Adam amekaa kwenye sofa, alikuwa anatazama movie. Yaani mpaka sasa hivi hujalala? Niliuliza nikichomoa chaji iliyokuwa kwenye socket. Kama na wewe umekosa usingizi, njoo tuangalie movie. Adam alisema akinitazama. Mambo si ndio hayo sasa. Nilifurahi kimoyomoyo, lakini hapana, siwezi kukubali kirahisi. Hapana, sitaki. Sharon akinikuta hapa atakuwa ni mengine. Hawezi kuja, ameshalala. Kwani mmekorofishana? Ah, kidogo tu. Kwa nini? Niliuliza nikikaa, maana nilitaka sana kusikiliza umbea. Niambie bwana, mimi naweza nikakusaidia. Nilimbembeleza, lakini maneno yangu yalikuwa kama kichekesho kwa Adam. Acha kunidharau, unajua. Mimi naweza nikakushangaza ujue. Sio kama nakudharau Ceci, ila nini Adam amenikasirikia. Tatizo nini? Nimeshindwa kumpatia anachotaka. Adam, unaweza kuniamini? Nilimuuliza akatikisa kichwa kukubali. Aya, niambie ni kitu gani hicho ulichoshindwa kumpa? Ceci, sina hamu ya kufanya mapenzi. Sharon amejitahidi sana lakini sijaweza kufanya chochote zaidi ya kumboa tu. Yaani sina hisia naye. Nilitoa macho sikuamini msikilizaji. Hivi kumbe kuna watu wanakaribia kuingia kwenye ndoa na hawana hata hisia za kubinjuana. Hawana hata hisia za kunyanduana. Lakini wapo bwana, naamini wapo. Na ndio maana kuna watu hata baada ya miezi 4 tu ya ndoa kuna mtu anachepuka vizuri tu. Ila ndoa hizi jamani. Adam, Naomba uwe serious. Niambie tatizo nini? Usinidanganye tena kwa sababu mimi nakujua ulivyo master kitandani. Ceci, hata mimi sipendi kuwa hivi. Sijui hata nimekuaje. Hii hali yani imenitokea baada ya kutoka India. Niliganda kwa sekunde kadhaa nikimtazama, sikutaka kuamini. Unahisi matibabu ya moyo yamepelekea hilo tatizo? Sina uhakika sana kwa sababu nilimuuliza daktari aliyenifanyia uchunguzi akaniambia sina tatizo. Pole sana. Kwa hiyo yani haiwezi kabisa kusimama. Msikilizaji, nitamani kumuuliza hilo swali lakini nikasita. Hilo nililiongea moyoni. Yaani anaweza kuchukulia kama nimemtukana. Nikamgeukia nikamuuliza kwamba umeshajaribu kwa mwingine ukashindwa? Hapana Ceci, kwa sasa sihitaji mwanamke mwingine. Na hakika baada ya muda nitarudi kwenye hali ya kawaida. Msikilizaji, maisha hayajawahi kuacha kunishangaza. Adam ameanza lini ustaarabu wakati alikuwa analala na kila msichana anayemtaka? Kabla sijaendelea na maswali, nilinyanyuka nikaenda kuchukua maji kwenye friji nikanywa. Alafu nikarudi, lakini sasa awamu hii nilifanya makusudi. Ile nguo niliyokuwa nimeivaa nilivyokaa ilipanda sana na kuacha mapaja wazi. Natamani kusaidia ila jambo lako ni gumu kidogo, lakini naweza kukufariji. Hivi unajua kumbato ni tiba nzuri sana ya kuondoa mawazo eh? Hilo sio wazo zuri. Hata hivyo kuwa hapa tayari umenifariji. Kwa hiyo sasa hivi hata kukukumbatia, yani kukumbatia huwezi. Haya, endelea kufuga malazi, nilisema nikinyanyuka. Kabla sijapiga tu alinishika mkono na kunirudisha kwenye sofa. Alafu akanikumbatia na mimi nikampokea. Halikuwa kumbato la kawaida, nilikusudia kuamsha hisia zake. Nilimpapasa kichwani kwa namna ya mahaba, alafu mdomo wangu nikaweka kwenye shingo yake taratibu, nikawa na mbusu kuna puliza nini. Baada ya dakika moja Adam aliniachia akaniambia asante Ceci, alisema akikwepa kunitazama. Adam alishtuka nilipochukua mkono wake na kuweka kwenye paja langu. Alinitazama kama mtu asiyeelewa kinachoendelea. Kabla hajautoa mkono, niliudaka na kurudisha tena nikimfanya anipapase. Vipi, bado hujisikii kufanya kitu? Nilimuuliza kwa sauti iliyotulia kidogo. Nikamshika mkono mwingine nikaweka kifuani kwangu. Ceci, please Adam, nakusaidia ili. Kabla sijamaliza sentensi yangu, alibonyeza maembe yangu kwa nguvu kidogo na kunifanya nigune. Nikasema yes Adam, usiache. Nilimsihi nikishusha mikanda ya kile kigauni sasa na kufanya kifua kibaki wazi. Nilimwona alivyokuwa anapumua kwa shida. Alinishika kwa mikono yote na kuendelea kunicheza. Awamu hii sasa mwili wangu ulikuwa unatetemeka kama nimepigwa na shoti. Adam aliniachia haraka. Ceci, itakuwa vizuri ukienda kulala, muda umeenda sana, aliniambia akiinuka pale kwenye sofa. Ni kama alijaribu kunikwepa. Nilinyanyuka na kumsogelea. Samahani Adam, sikuwa na njia nyingine ya kukusaidia, nilitaka tu uwe sawa, ni hivyo tu, nilisema nikipapasa mbele ya suruali yake sehemu iliyokuwa imetuna sana. Nikamwambia kwamba unaona sasa uko sawa. Adam akaniambia, Ceci unafanya nini? Adam aliuliza akijishangaa, ina maana hata yeye hakuamini kama jogo wake ameamka. Usijali, wakati mwingine hisia ni kama betri tu, kuna muda linahitaji kubustiwa ili lifanye kazi. Okay, nenda kwa mchumba wako. Nilisema hayo, lakini matendo yangu yalikuwa tofauti. Nilitamani asiondoke. Nilimkumbatia kwa hisia sana, halafu nikambusu. Na ndio maana juzi nikakwambia, sijui jana msikilizaji, sijui juzi. Kuna watu wapo kwenye ndoa ila hawana hisia na mwenza wao. Kuna watu wapo kwenye mahusiano ila hawana hisia kabisa na mwenza wake. Linapofika swala la kitandani, inabidi afanye imagination ya mtu mwingine ambaye anampenda, ana hisia naye. Yaani kumpata mtu ambaye una hisia naye, shukuru sana Mungu. Yaani mwanamke ukiguswa tu wewe hola, ushaloa tayari. Mwanamume akikuona tu oh, anajisikia vizuri. Asiongereni kama mpo hivyo, lakini kama unafanya kitu unaanza kumfikiria mtu ili upate furaha, hii upo kwenye danger. Ceci, inatosha, usinifanyie hivi. Basi jamaa aliongea hivyo, na hapo ni baada ya mimi kumkumbatia kwa hisia sana, alafu nikambusu. Alilalamika akitoa mikono yangu na kuiweka pamoja. Sasa unajua ulivyo mzuri, kila kitu chako kinashawishi na hali nilionayo nini yani. Ninatumia nguvu kubwa sana kujizuia wakati huu. Naomba ukalale ili tusije kufanya vitu ambavyo tutajutia baadaye.
Nivuta pumzi na kuishusha. Kabla sijaondoka, saa ngapi nisimuone Sharon anatoka chumbani kwa Adam? Niliona itakuwa nafasi nzuri ya kumuumiza, nikamsogelea Adam. Nimekuelewa, lakini nitaondoka kama ukinibusu, nilisema kwa sauti ndogo ili Sharon asisikie. Nijaribu bahati yangu, sikuwa na uhakika kama Adam atafanya hivyo. Nilifurahi baada ya Adam kushika kiuno changu, akanivuta karibu yake alafu akanibusu shavuni. Nitamani tuendelee, lakini Adam alirudi kukaa bila kumuona Sharon. Nilimpita Sharon nikitabasamu nikaelekea chumbani kwangu. Sharon kwa hasira akamfuata Adam akiita Adam. Sasa Adam akasema, "Oh Sharon, vipi mbona unapiga kelele?" Okay, unamaanisha nini kumbusu Ceci? Kumekucha sasa. Naona pameanza kuchangamka. Nilitembea taratibu ili niendelee kuwasikiliza. Ni busu la kawaida tu, hakuna kingine. Busu la kawaida akiwa na nguo za kulalia. Hivi unajisikia kweli? Nimekuona Adam tena umembusu kwa hisia ukiwa umeshika kiuno chake. Bwana, mtu ende chumbani, utamsha watu hapa. Adam alisema hivyo akimshika mkono na kuingia naye ndani. Nilisogea mlangoni kwao lakini sikuweza kusikia chochote. Na hii ndio shida ya milango ya kitajiri. Ingekuwa ni ile ya uswahilini, sio sauti tu. Yaani mimi ningeona kila kitu. So nikaona isiwe shida, tayari nimeshaharibu. Nikaingia chumbani na kujilaza kitandani nikiwa na furaha, maana najua kwa jirani hapalaliki. Palikucha salama, na maanisha hata kwa wale waliogombana usiku wa jana walikuwa wanatabasamu tu na kukumbatiana muda wote. Aise, nilichukia. Nilikuwa yani naangamia kwa wivu. Nikisema ya kwamba kwa nini amsamehe kirahisi hivyo? Emi alikuwa sahihi, Sharon ni king'ang'a Pro Max. No. Msikilizaji, asikwambie mtu, hakuna kitu kigumu kama furaha yako itegemee huzuni ya mtu mwingine. Sio siri, nilipitia wakati mgumu sana. Ulikuwa ni upumbavu. Na mimi sikuweza kuficha hasira zangu, hata Adam mwenyewe aliponisalimia nilimkazia, yani kama sijamsikia. Nilipoona Sharon anazidi kunilingishia bwana wake, nilienda kukaa chumbani kwangu. Baadaye Adam alinifuata. Ceci, uko sawa kweli? Ndio. Kama hakuna shida, kwa nini umekaa hapa wakati sisi tunakunywa chai mezani? Sijisikii kula. Kwamba sijisikii kula, ni hivyo tu, nilisema nikivuta shuka na kujifunika. Adam alinyanyuka na kuondoka. Kilichoniuma, hakutaka hata kunibembeleza. Amesahau kama nilimsaidia, maana nahisi usiku kapiga show ya maana mpaka kasemewa. Tena kama huyo Sharon alitakiwa kunishukuru. Kama nisingemsaidia bwana wake asingeamka. Na anajichekesha vile. Machozi yalianza kunitoka, naumia mno. Nilihisi hasira, nikawa sasa najilaumu, ni bora nisingehangaika naye. Sasa nikiwa kwenye mawazo, mlango ulifunguliwa na Adam akaingia akiwa na tray la chakula. Nilitabasamu, hata moyo ulipata nafuu nilipokuwa nasikia sauti yake akinibembeleza nile, nikasahau matatizo yote. Niliponyanyuka na kuanza kula bwana, Sharon aliingia ghafla. Aisee, sura yangu ilibadilika. Adam, asante, unaweza kwenda sasa, nilisema kwa sababu sikutaka kumwona Sharon anavyomshikashika mbele yangu. Hapana sisi, siondoki hapa mpaka umalize kula, Adam alisisitiza. Nilianza kula kwa hasira mpaka nikapaliwa. Adam alionyesha kunijali sana, kitendo kilichomkasirisha Sharon. Walinisimamia mpaka nikamaliza kula ndipo akaondoka. Walienda hotelini na waliporudi usiku mateso alianza moja. Walionekana wenye furaha na kupigana mabusu mbele yangu. Iliniuma mno, nikaenda kukaa jikoni. Basi Sharon alinifuata na kunipatia kadi ya harusi huku akicheka. Nilijikaza na kuipokea. Odo aliiona hali yangu, akaja kunikumbatia, akaniambia usijikaze, najua unaumia. Ni kama aliniambia nilie. Cha kushangaza, aliyeniambia nilie akaanza tena kunibembeleza ninyamaze. Akasema inatosha sisi. Hapo na mawili, umwambie Adam unampenda au mkatie tamaa kabisa. Basi nisikilize ushauri wake. Kabidi tu niufanyie kazi. Nilipotulia nikamsaidia kuandaa chakula mezani. Kila mtu alifika mezani, tukaanza kula. Sharon hakuridhika kuniona na amani. Afu baby, unajua nimeshatumiwa nyimbo, ni kama nyimbo 10 hivi. Kati ya hizo tunabidi tuchague tutakayoingilia. Chague yote tu. Hapana baby, bwana unatakiwa kuchagua wewe utakaoweza kuniimbia. Maneno ya Sharon yalinikumbusha nyakati nilizokuwa Nairobi, alipokuwa anachagua nyimbo, anaimba, alafu ananiuliza kama nimeipenda. Nijisikia huzuni sana. Asante chakula, nilisema nikinyanyuka mezani. Lakini hujala kabisa.
Ni kwa sababu sina hamu ya kula. Basi mwambie basi dada akuandalie kitu unachoweza kula. Hakuna haja, sihitaji chochote, naenda kupumzika. Nilisema na kuondoka, bora nikakae ndani. Huyu Adam anazidi kunikasirisha anavyojifanya anajali wakati huko na Sharon muda wote. Yaani ukisikia fahali wawili hawakai zizi moja, ndio kama hivi. Sasa Madam Boss akasema ya kwamba Adam, hebu acha kujichosha na mtu mzima, kama atajisikia njaa basi atakula. Madam Boss alisema hivyo kumtuliza Adam aliyekuwa ameshaamka kunifuata. Nilifika chumbani nikachukua begi na kuanza kutoa nguo kabatini. Nilikuwa na hasira, nataka kuondoka. Sasa wakati napanga nguo kwenye begi, niliona gauni ambalo sikuwahi kulivaa. Kilikuwa ni kigauni kizuri sana chenye rangi nyeusi kifupi. Nijikuta na tabasamu nikisema ya kwamba sawa, ameshinda, lakini naondokaje kizembe hivi? Nilijiuliza, nikapata wazo, nikaliweka pembeni lile gauni, alafu nikarudisha nguo kabatini. Wakati nafanya hivyo, nilisikia sauti ya Adamu akiniita. Nikajilaza kitandani, ndipo nikamruhusu aingie. Sasa unajisikiaje? Aliuliza mara tu alipoingia na kunikuta nimelala. Kama kawaida yake, alikuwa amebeba tray ya chakula. Yaani Adam anapendeza hata akiwa mhudumu. Niko sawa. Huonekani hivyo, ni wazi kuna tatizo. Unaonaje kama ukijiandaa nikupeleke hospitali? Hapana Adam, niko sawa. Nina wasiwasi kidogo tu. Wasiwasi kuhusu nini? Kuhusu biashara ninayotaka kufanya. Msikilizaji, niliona nidanganye na kuchomekea shida nyingine. Umeshapata wazo la biashara? Ndio, lakini linahitaji pesa nyingi. Aha, naweza kuliona. Nilimpatia notebook yangu, akapitia huku sasa nikimpa maelezo. Ilikuwa ni wazo nililotamani kulifanya kwenye mgahawa mpya wa dada yangu. Hii pesa ni kwa ajili ya maboresho sehemu ya vinywaji, kununua freezer, vinywaji pamoja na mashine mbili za juisi. Ni wazo zuri sana na kwa hili nitalifanyia kazi. Unajua mimi sitaki kukuona unakosa raha malkia wangu. Nitabasamu kinafiki tu, akaniaga kwa kupapasa nywele zangu, akasema ya kwamba hakikisha unakula chakula chako na upumzike. Adam, nilimuita alipokuwa akitoka, akageuka na kunitazama. Asante kwa kunisikiliza. Usijali malkia, chochote unachotaka kwangu ni amri. Alafu alisita alipofika mlangoni, kabla hajatoka akanitazama. Kuhusu jana nashukuru sana. Adam aliongea hivyo na kuniachia tabasamu mulwa kabisa. Angalau alifanikiwa kushusha hasira zangu, nikabaki na shauku ya kupokea pesa. Nilikula kile chakula chote, nikaingia bafuni kuoga. Kuna hali inanipata nikivuta picha kwamba muda si mrefu nitakuwa na sehemu yangu ya vinywaji. Nilihisi kama nimetoboa kimaisha. Nilikuwa na uhakika pesa ndogo ndogo hazitanisumbua tena. Palipambazuka vizuri. Hii ilikuwa ni asubuhi nzuri sana yenye matumaini. Nilitoka na vile vyombo mpaka jikoni ambako nilikutana na vingine vingi kwenye sinki. Nikachukua jukumu la kuviosha. Basi Odo akaniambia kwamba Sesi, hebu acha basi usije ukanisababishia matatizo kwa Adam. Alisema uko hapa kwa ajili ya kupumzika. Usijali, hii ni kazi nyepesi tu kuliko zote, acha nikusaidie. Hata hivyo Adam hayuko hapa na mimi siwezi kukaa siku nzima bila kufanya kitu. Wewe ni binti mkarimu sana, Isa, nashukuru sana. Na usijali, hakuna atakayemwambia jambo hili. Wakati tunaongea, Madam Boss aliingia jikoni. Dada alipomuona akatoka, tukabaki wawili. Akanambia kwamba nilidhani utakuwa umeshafungasha virego vyako kwa ajili ya kuondoka. Ya, uko sahihi, nimeshajiandaa, unapaswa kuwa na amani muda wote, mimi nitaondoka. Basi Madam Boss akasema kwamba kumbe una akili eh? Nimependa ulivyomuelewa. Hauna chochote hapa na huwezi kuwatenganisha hata ufanye nini. Utakapokuwa tayari nijulishe, dereva wangu atakupeleka. Alipomaliza kuongea hivyo ni akatoka. Sio siri nijisikia vibaya. Eti baada ya yote haya nimeshindwa kweli? Machozi yalikuwa yananitoka tu na mafua yalibana sana. Nilipomaliza kuosha vyombo, nilielekea chumbani. Kabla sijafika, nilisikia simu yangu ikiita. Nikaharakisha kuingia na kuipokea. Basi alikuwa ni dada Fau. Dada Fau akaniambia kwamba una tatizo gani? Mbona ulikuwa upokei simu? Yaani mwenzio hapa nilikuwa na shauku mpaka imeisha. Nikamwambia Dada Fau ya kwamba lakini nimepokea, mbona kama yani umepaniki, kuna usalama kweli? Dada Fau akasema kuna zaidi ya usalama mdogo wangu, nina habari njema. Adam alizungumza na mimi asubuhi kuhusu ule mpango wako, yaani huwezi kuamini, nusu saa iliyopita ameingiza pesa kwenye akaunti. Hiyo inamaanisha kwamba tunakwenda kukamilisha jambo letu mdogo wangu. Wow, nilifurahi sana msikilizaji. Dada, Unasema kweli? Mimi najua hautaniamini. Nimekutumia ujumbe wa muamala ulioingia kwenye akaunti yangu. Mdogo wangu, huu sio utani. Yaani sijui hata umewezaje kumshawishi. Sikutegemea atatoa pesa yote hiyo. Eh? I say, huyu jamaa anastahili kujengewa sanamu. Huwezi kuamini dada, hilo jambo nilimwambia jana usiku, hata sikutegemea atafanya kwa haraka kiasi hiki. Adam ametimiza ahadi yake, napaswa na wewe sasa uachane na kisasi chako, rudi nyumbani. Sawa dada, nitarudi kesho. Msikilizaji, kiukweli nijisikia vizuri sana, nikatoka chumbani nikiwa na bashasha. Nikamkuta Madam Boss akimpa Odo pesa kwa ajili ya vitu anavyotakiwa kwenda kununua sokoni. Alipomaliza naye nikamfuata. Nikasema ya kwamba Odo, unaonaje leo nikikusindikiza sokoni? Odo akauliza kwa nini? Nikasema nataka niwapikie tu chakula kizuri kwa ajili ya kuwashukuru na kuaga. Asa Odo akauliza kwamba uliongea na Adam? Nikajibu hapana. Odo akasema umeamka na nuru leo. Nilidhani umeshapata suluhisho la jambo lako. Nikasema ndio Odo, nimeshajua cha kufanya. Basi Odo alifurahi sana kusikia hivyo. Tulitoka na kuelekea sokoni ambako tuliemea vitu vya kutosha. Tulirudi, Odo alianza kupika chakula cha mchana huku mimi nikifanya maandalizi ya chakula cha usiku. Ilipofika jioni nilikuwa nimeshapika pilau ya nguvu na kuandaa kila kitu vizuri na haikukosekana juisi ya matunda. Baada ya hapo nilikuwa nimenunua mapambo nikaanza kupamba meza. Nilipomaliza nikawatumia ujumbe Adam na Sharon warudi mapema nyumbani, kuna jambo. Walikuwa na shauku wakarudi mapema. Asa Madam Boss akauliza kwamba nini kinaendelea hapa? Kwani leo ni siku ya kuzaliwa nani? Adam akasema Ceci ameandaa kila kitu hapa, nadhani kuna jambo nataka kutuambia. Sio jambo kubwa madam, njoo kae. Nilimwambia nikimvutia kiti ili aweze kukaa. Alafu mimi nikasimama. Mimi nimeandaa hivi kwa ajili ya kuwashukuru wote kwa kunipokea nyumbani kwenu. Odo, nakushukuru, umekuwa rafiki kwangu, asante mno. Madam Boss, nashukuru kwa kunifanya kama mmoja wa familia yako. Na Sharon, najua ilikuwa ni ngumu kwako lakini umeweza, na kipekee na kushukuru sana Adam, haukuishia kuokoa maisha yangu na mwanangu, ila umekuwa msaada mkubwa sana. Mimi siwezi kusahau hilo, kwa naomba mnisamehe pale nilipokosea. Kesho nitaondoka na kila mtu atakuwa na amani. Nyie wawili nawatakia ndoa njema. Kwa hiyo tunaweza kula sasa. Nimaliza kusema hivyo nikakaa. Nilipomuona Adam amenyanyuka na kuja nilipo, nilisimama tukakumbatiana. Tulikuwa na wakati mzuri sana, nitamisi sana mapishi yako. Unakaribishwa tena na hapa nyumbani upaone kama nyumbani, si ndio madam? Alisema Adam baada ya kurudi kukaa. Madam akasema kwamba ni kweli unakaribishwa. Madam alisema kwa tabasamu, najua anafurahia kuondoka kwangu. Tulianza kula chakula, kila mtu alifurahia. Nilipika kwa ufundi wangu wote. Kilikuwa kitamu sana. Hata niliyekuwa simzani Sharon alikisifia. Madam Boss yeye alijisogezea jagi la juisi huku akimwambia Odo ya kwamba dada, kama hukumwangalia Ceci wakati anatengeneza hii juisi, itabidi akuelekeze namna ya kuitengeneza kabla hajaondoka. Odo akajibu sawa madam. Basi nitabasamu na kuchukulia ile kama pongezi. Tulipomaliza kula, wengine walinyanyuka na kuhamia kwenye masofa wakitazama picha za nguo ya harusi. Wakati huo mimi nilikuwa nikimsaidia dada kusafisha meza. Nilipomaliza nikaelekea chumbani kwangu na sikuweza kustahimili kuwaona wakifurahi. Sasa nilipoingia nilifunga mlango, nililia sana. Sio kwamba eti mimi na chuki, ila mapenzi yao yananikumbusha Robi wangu. Kama angekuwepo mimi nisingekuwa na sababu ya kuwa na wivu na Adam, mwanaume aliyeutesa moyo wangu. Mwanaume aliyenikaribisha kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa maumivu makali. Naumia sana, sijui hata nilikosea wapi kustahili haya yote, lakini ukitazama wengine wanafurahia, lakini mimi naumia. Nilipochoka kulia niliingia bafuni nikaoga, na nilipotoka nilikuwa mwingine kabisa. Baada ya kujipaka mafuta yangu, nikafungua kabati na kutoa lile gauni. Nilitazama nikatabasamu. Ilikuwa ni ya kimitego. Nilikaa na kuanza kujipamba kama kawaida yangu. Nilipaka simple makeup, nikapendeza sana, nikajipulizia manukato mazuri. Nilikaa kitandani nikifikiria namna ya kumtoa Adam sebleni aje chumbani kwangu. Nilishika simu na kuanza kumwandikia ujumbe. Niliandika na kufuta, andika, futa, andika, futa zaidi ya mara tatu. Na ujumbe wa mwisho niliandika ya kwamba unaweza kuja chumbani kwangu? Msikilizaji, hata kabla sijautuma nilisikia sauti yake mlangoni akiniita akisema ya kwamba Ceci, umelala? No, bado sijalala, nipo macho. Nilitikia huku sasa na tabasamu, nilinyanyuka haraka nikajiweka sawa na kwenda kufungua. Nidhani umeshalala. Hapana. Nilijibu nikirudishia mlango. Sikufunga wote, niliacha nafasi kidogo.
Ceci, sawa umetuaga, lakini sikutarajia utaondoka leo. Naona umeshajiandaa, lakini utanisamehe. Sitakuruhusu uondoke usiku huu. Kwa nini unasema hivyo? Mbona mimi sina mpango wa kuondoka leo? Oh, kumbe. Nadhani hiyo nguo yako na staili ya nywele imenichanganya. Kwa hiyo umenisifia au nimeelewa vibaya? Hujakosea. Hizi siku chache tulizokuwa karibu zimenifanya nielewe kwa nini Robi alikupenda sana. Adam alisema kiutani, lakini nilipomtazama aliangalia pembeni. Najua anakwepa kuniangalia usoni. Sidhani kama ana huo ujasiri nikiangalia pembeni ananitazama. Dada ameniambia ulichokifanya nitaka nikushukuru tukiwa wawili. Nilisema nikifungua chupa ya wine, nikampatia glasi na kumiminia na mimi nikajiwekea. Alafu nikaweka mziki taratibu kwenye simu yangu. Wakati huo sasa yeye amekaa kwenye kiti na mimi kitandani. Nataka kuaga kwa dada Deki. Niliweka glasi pembeni na kumshika mkono wake. Sijui namna gani nzuri ya kukushukuru Adam, ila umekuja wakati niliokuwa na hitaji mtu wa kunielewa na kunijali kuliko kawaida. Umekuwa ni mtu wa thamani sana kwangu, sikutarajia yote ulionifanyia. Nimepitia mambo magumu, nikakata tamaa, sikujua kama kuna mtu atanijali hata nusu ya alivyofanya Robi. Adam, umeweza, ingawa sio kwa asilimia zote, lakini umejitahidi sana. Adam, wewe ni shujaa wangu, umenipa nafasi ya pili kwenye haya maisha. Mimi sina cha kukulipa, ila naamini Mungu atazidisha pale ulipotoa. Msikilizaji, alikuwa ni maneno aliyotoka moyoni. Adam alisimama na kunifuata pale kitandani. Akakaa pembeni yangu na kushika mikono yangu, akiweka pamoja na kuniambia kwamba unarudi kwa dada yako. Na mimi nitafunga ndoa na Sharon. Tunaweza tusiwe karibu kama hivi, lakini nataka unitegemee. Usisite kuniambia chochote na muda wote ukinihitaji nitakuwepo kwa ajili yako na mtoto. Umenielewa? Adam, unanitania eh? Niliuliza kwa sababu namjua Sharon hawezi kumruhusu kuja kuniona muda mimi ambao nautaka. Kwani unaniona nacheka ama? Tusidanganyane Adam, tusiongopeane kabisa. Najua haitakuwa rahisi sisi kuonana, ingawa natamani kama mwanangu angekutambua kama baba yake mpaka atakapojitambua na kuelezwa ukweli, lakini hilo haliwezekani Adam. Baada ya kusema hayo, Adam alinyanyuka na kupiga magoti, akalishika tumbo langu. Oya dogo, kuwa na amani sawa eh? Baba yako niko hapa na kusubiri kwa hamu. Nitahakikisha wewe na mama yako mnaishi kwa furaha sana. Adam, sitaki kuwa kikwazo kwenye ndoa yako. Tafadhali usimwahidi kwa sababu huwezi kutimiza hilo. Kipi nisichokiweza? Najua una nia nzuri, ila mimi ni hatari kwa ndoa yako. Kama ukiniruhusu naweza kukufanya mchepuko. Alisema kimasiara akitabasamu huku akifuata chupa ya wine na kuanza kunywa. Unajua, nilikuwa na hasira ila sikumuonyesha. Masihara gani haya? Yaani anazungumzia mimi kuwa mchepuko. Aya. Nilichukua glasi na kupiga pafu kubwa. Nilimwangalia huku napanga mipango yangu vizuri. Nilichukua simu yangu na kufanya kama nabadilisha nyimbo. Nikamtumia ujumbe Sharon. Kumbuka nipo kuwaaga, ninawaaga kudaradeki. Ujumbe niliomwandikia nilikuwa na uhakika utamvuruga na atampigia Adam. Kabla bwana hajafanya hivyo, nilichukua simu ya Adam bila yeye kujua, nikaitolea sauti. Alafu nikaifunika ili hata akipiga Adam asione mwanga. Nilipofanikisha nikabadilisha nyimbo. Baada ya muda kidogo niliona mwanga mdogo kwenye simu yake. Nikaichungulia kwa kuinyanyua kidogo, nikakuta Sharon anapiga. Nitabasamu nikaifunika tena. Adam alikuwa amechangamka, anaimba kwa hisia. Tuligonga glasi tukaendelea kunywa. Chupa iliisha, tukaongeza nyingine. Tulikuwa tumechangamka. Nilipotazama tena simu yake, Sharon hakuacha kupiga. Nikaamua kuipokea, alafu nikaifunika huku nikisema ya kwamba kama umeshindwa kuja, basi nataka usikie kinachoendelea. Unasemaje? Adam aliuliza. Nilishtuka. Oh, kumbe nilisema kwa sauti. Sasa ili kumpoteza nikasimama na kumshika mkono. Nyanyuka tucheze, unaweza ukaa usiku wa mwisho kukaa kama hivi. Utakuwa mume wa mtu siku chache zijazo. Nilisema huku nikimuinua, naye hakubisha, alinyanyuka. Kilichoendelea humo chumbani, sehemu ya mwisho itamalizana na sisi kila kitu. Sehemu iliyobakia ndio sehemu ya mwisho. Jamani, hivi hii mimba ni ya nani?
Hii mimba ni ya Adamu ama ya Robi? Ila tumalize tu na kwamba hakuna kitu kinauma kama uwe kwenye mahusiano na mtu alafu hana hisia na wewe. Kupata hisia kwako ni mpaka amfikirie mtu mwingine ndo anapata hisia kwako. We. Na kutambua hilo ni pale ambapo vitu vingine anafanya kwa kujilazimisha. Ni kama wewe unafanya kwa kumlazimisha. Ukiona unamfanyia mtu vitu kwa kumlazimisha, unamlazimisha kupigie simu, unamlazimisha kujulia hali, unamlazimisha kuambia maneno matamu, unamlazimisha kuambia nakupenda pia. We. Ndugu yangu, 2026 is not for weak people. Tukutane sehemu ya mwisho msikilizaji, kuweza kujua kilichoendelea humo chumbani. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God with you till we meet again. Bye bye.